Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man walahu, amma ba'd. As-siyam wal Quran, funga na Quran. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume amesema as-siyamu wal Quranu yashfa'ani lil'abdi yawm al-qiyama, funga na Qurani vitamwombea mja siku ya Kiyama. Yaqulu as-siyam ay rabbi inni mana'tuhu at-ta'am wash-shahawati bin-nahar, funga itasimama na kusema ewe Mola wangu, hakika mimi nimemzuia mja huyu kula na matamanio wakati wa mchana. Alijizuia na kula na kufanya jimai na mambo yote anayoyapenda ya halali wakati wa mchana, akawa ameyafanya haya kwa ajili yako. Fashafi'ni fihi, naomba nikubalie uombezi wangu kwa mtu huyu. Wayaqulu alquran, na Qur'ani pia itasema mana'tuhu an-nawma bil-layl, nimemzuilia kulala wakati wa usiku. Fashafi'ni fihi, naomba nikubalie uombezi ndani yake. Fayushaffa'ani, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, patakubaliwa uombezi wao. Ndugu zangu, huu ni mwezi wa Qur'an, huu ni mwezi wa ibada. Licha ya kwamba tuna maradhi yametukabili na tuna mitihani mbalimbali, lakini ni muda mzuri wa mtu kuutumia kukithirisha jambo la kuisoma Qur'an ili ije kuwa ni mtetezi wake siku ya Kiyama. Wa innahu ladhikrun laka wa liqaumika wa sawfa tusalun, Qur'an ni ukumbusho kwa kweli Muhammad na kwa watu wako, na mtaulizwa. Kwa hiyo Allah atakuuliza siku ya Kiyama, umefanyia kazi vipi Qur'an? Umeipa kipaumbele vipi Qur'an? Umeijali vipi Qur'an? Kwa hiyo ni muda mzuri wa kuhakikisha mtu anaisoma na kuifanyia kazi Qur'an kadri awezavyo. Kwa hiyo Ramadhani inaenda, siku zinakatika. Tazama jitihada yako mpaka sasa, umefikia wapi? Umesomaje Qur'an na umepiga hatua gani? Isiwe mtu ndani ya muda huu anatafuta mambo ya faida, anatafuta biashara tu, anahangaika na maisha tu, au mwingine anapoteza muda katika mambo yasiyokuwa na maana, kuchezea simu yake, kutazama television yake, au kuhangaika na mambo ambayo silo ambalo alitakiwa kulifanya katika mwezi wa Ramadhani. Huu ni mwezi wa Qur'an. Kwa hiyo watu waisome Qur'an, wakithirishe kuisoma Qur'an mchana, usiku, jioni, kila ukipata fursa wewe isome Qur'an. Hiyo ndio itakuwa sehemu ya kukutetea mbele ya Allah siku ya Kiyama. Innal ladhina yatluna kitaba Allah, Allah amewataja wale ambao wenye kusoma kitabu cha Allah na wakasimamisha sala na wakatoa zaka, yarjuna tijaratan lan tabur, wanataraji biashara isiyododa. Kwa ndugu zangu, tunasisitizana na kuhimizana na kunasihiana katika fursa hii ya kuitumia katika masiku haya katika jambo la kuisoma Qur'an. Nas'alullah as-salamata wal afia, wallahu a'lam.